Waziri wa Katiba na Sheria Palamagamba Kabudi katika kikao kazi cha mwanasheria mkuu wa serikali, wakurugenzi na wakuu wa vitengo vya sheria jijini Dodoma. Mheshimiwa Kabudi amesema kwa kuanzishwa chuo hicho kitasaidia kubadili mtazamo na kuwafanya viongozi hao wajue wana jukumu la kusimamia na kutoa ushauri wa kisheria.
Kwa hiyo kikao kazi hiki ni muhimu sana na ni ishara ya nia yake thabiti mwanasheria mkuu wa serikali katika kuboresha huduma za kisheria katika serikali ili kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa na amani pamoja na ustawi kwa wananchi wake. Ni mategemeo yangu kuwa katika kikao hiki mtajadiliana kwa kina namna ya kuboresha huduma za kisheria serikalini, hasa katika kutoa ushauri na mwongozo sahihi wa kisheria ili kutimiza azma ya nchi yetu kuongozwa kwa katiba na sheria. Na hatuna budi kubadili mwelekeo wa mtizamo wetu wa majukumu yetu. Aina ya ufundishaji wa wanasheria, tumejikita mno katika kuendesha kesi au mashtaka, litigation, na tumesahau au hatujabobea kujua kwamba kazi ya wanasheria katika serikali sio kuendesha tu mashtaka, na hayo sasa yamekwenda kwa Solicitor General na yamekwenda kwa NPS. Lazima sasa tujue sisi tunatakiwa pia kuwa transactional lawyers. Ndio maana tunaanza kufikiria kuanzisha chuo cha kuwanoa upya mawakili wa serikali ili kuwatoa katika ule mtizamo kwamba wao ni mashauri, ni mashtaka, ni kesi, wajue wao wana jukumu la kusimamia na kutoa ushauri, na baadaye nitalifafanua. Na katika Wizara ya Katiba na Sheria pia tumefanya mabadiliko na tunazidi kuongeza watu ili kuimarisha mambo ya usimamizi wa sheria, ikiwa ni pamoja na usimamizi wa zile sheria mbili zilizotungwa mwaka 2017 kuhusu mali asilia na rasilimali za nchi yetu.
Kwa upande wake, mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Johari amesema kupitia mada zilizowekwa katika kikao kazi hicho kitaongeza umahiri na weledi kwa mawakili na wanasheria.
Naitwa Hamza Johari, mwanasheria mkuu wa serikali. Leo hii siku ya tarehe 6 mwezi huu wa 12 2024 tumeitisha mkutano na wakurugenzi wa sheria, wakuu wa vitengo vya sheria kwenye wizara na mataasisi na halmashauri ili kuzungumza masuala yote ambayo yanatuhusu katika sekta ya sheria, lakini kubwa likiwa ni kuimarisha ushirikiano kati ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na wakurugenzi wa sheria kwenye mawizara na taasisi pamoja na wakuu wa vitengo. Kwa sababu tunaamini kwamba tukiwa na ushirikiano ambao ni imara, basi tunaweza kutimiza ile azma yetu ya weledi na ubora. Lakini tunapokutana kwenye forum kama hii, tunazungumza mambo mbalimbali, tunajadiliana changamoto zilizopo, lakini na kuona namna gani bora ambayo inaweza kutuwezesha sisi kuja na mikakati au kuboresha mikakati ambayo itatuwezesha kutimiza malengo yetu. Na uzuri ni kwamba kikao kazi hiki kimehudhuriwa na Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria Palamagamba Kabudi kama mgeni rasmi, lakini na yeye pia vivyo ametupa ushauri wake na nasaha zake. Sasa tunaporudi sasa tunakwenda kujadiliana mambo mbalimbali, lakini tumeweka na mada ambazo tunadhani tukisikiliza mada hizo zitaongezea mawakili na wanasheria wetu weledi zaidi katika kutekeleza majukumu yao ya kazi.
Moja ya jambo muhimu kabisa ambalo serikali ya awamu ya sita imelitilia maanani, na utaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikubali kuanzishwa kwa Mama Samia Legal Aid Campaign, na kampeni hii inaongozwa na Wizara ya Katiba na Sheria kwa kushirikiana na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kwa hiyo Swala la kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi ni jambo ambalo ni la moja kwa moja linaihusu ofisi yetu, na sisi tunazo kliniki za utoaji wa huduma za kisheria kwenye mikoa yetu. Tunao Regional State Attorney, kwa maana ya kwamba wawakilishi wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwenye mikoa yetu tunaendelea kufungua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma hizi ambazo zimekusudiwa zitolewe na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali zinatolewa ipasavyo na kliniki hizo zinakuwepo mara kwa mara.
Huku wakili mkuu wa serikali Dr. Ali Possi akisema kupitia kikao hicho atapata fursa kubadilishana mawazo juu ya namna bora kutoa huduma za kisheria hususani mashauri yanayoendeshwa dhidi ya serikali.
Ofisi yetu sisi kipekee inashughulika na uendeshaji na usimamizi wa mashauri kote nchini. Kwa hiyo kwa niaba ya mwanasheria mkuu wa serikali, kupitia kikao hichi tunapata fursa ya kuzungumza na mawakili wa taasisi, lakini wa wizara, lakini pia ambao wapo katika halmashauri, jinsi gani na namna bora ya kuendesha mashauri ambayo yanaikabili serikali, lakini yale pia ambayo serikali ameshtaki katika maeneo mbalimbali hapa nchini.